Nyosha mkono na hapa hivi ni kimpira. Nitafanya na bado utafanya, sawa?
Ndio.
Mimi nitachukua ya kwangu, sawa? Nitaiweka hapa hivi, alafu nawe shika ya kwako, bana kwa nguvu. Alafu tazama ya kwangu kwanza. Nikisema boom shakalaka, nikija kufungua, fanya hivi mkono. Fungua ya kwako.
Mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hii nilikuwa nimeweka moja lakini mpaka sasa zimeingia mbili. Hii bwana, tumemaliza kilomita kadhaa kutoka ofisi ama headquarters za Digital mpaka maeneo ya Kimara Bucha ambako hapa anapatikana mtaalamu kwa jina la Boom Shakalaka. Majina halisi yafahamu, lakini tutapiga story mbili tatu na yeye atatueleza majina yake halisi na tutaweza kufahamu zaidi kuhusu yeye. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi kabisa.
Fresh mno.
Harakati zinaenda.
Alhamdulillah, kama wanavyosema harakati zinasonga.
Wengi tunakufahamu kwa jina la Boom Shakalaka, lakini sasa kwa majina halisi labda unafahamika kama
Jina halisi ni gumu kidogo, na ukizingatia Boom Shakalaka inafahamika
Boom Shakalaka.
Hilo hilo Boom Shakalaka.
Sasa Boom Shakalaka unafahamika kama mwana mazingaombwe maarufu. Kuna mambo kidogo unafanya fanya kustaajabisha, kuna baadhi ya clips zinatembea na nini, watu unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida, binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya. Hii ni kipaji ama tuseme ni nini tu?
Kwanza kabisa tusiite mazingaombwe, tunaita kiini macho. Unajua kuna tofauti.
Ndio.
Mazingaombwe ndio wale mlikuwa mnafanyiwa ile shuleni, mnakuja mnatishiwa nini nini, yale ndo mazingaombwe.
Ndio.
Lakini hii hapa kiini macho, tofauti yake ni kwamba kinakuburudisha kidogo, kinakushangaza, na kama kuna lengo la elimu unaweza ukaelimika. Kwa ni tofauti, kuna tofauti ya kiini macho na mazingaombwe.
Unaweza ukanishtua kidogo, ukanipa kama kuna uwezekano hata ukanipa kimoja ili niamini kwamba kweli ni wewe. Naweza kushangaa labda ni za editing na nini. Hebu nishtulie kidogo.
Unataka kushtuka? Ngoja tuone. Unaiona hii salafu? Sawa.
Ndio.
Tunaiweka hapa hivi. Alafu tukija kufanya hivi.
Mtazamaji, hii sio kwamba imeeditiwa.
Na haijaenda mbali, bado iko hapa hapa. Leta mkono wangu. Tufanya hivi. Salafu yetu mtaichukua, alafu nikija kufanya hivi. Yeah.
Kama ambavyo umeshuhudia mtazamaji, hiki ni kiini macho, lakini pia ni kama burudani kama ambavyo ametoka kuelezea mwenyewe. Sasa Boom Shakalaka,
Naam.
ningependa kufahamu hiki ni kipaji, lakini pia tuseme ni kipaji. Hivi mtu anajifunza ama unazaliwa nacho huu ujuzi ama uwezo huu?
Vyote inawezekana, lakini mara nyingi ni unazaliwa nacho, alafu ile kujifunza unaboresha kile ambacho kipo. Kwa hiyo huwezi kusema unaanza na kujifunza moja kwa moja, inawezekana, lakini ni ngumu ukilinganisha na mtu ambaye amezaliwa na kipaji. Kwa hiyo ni kitu cha kuzaliwa nacho kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo kama mimi, mfano mimi ambaye mpaka sasa siwezi kufanya vitu kama hivi, kwa hiyo siwezi kujifunza kitu kama hiki, kwamba nikaja baadaye nikawa mtaalamu kama wewe.
Utajifunza, lakini utatoka jasho sana. Unajua mimi naamini kwenye kitu ninachokifanya kwamba hamna kinachoshindikana.
Ndio.
Kila kitu kinawezekana, sema ni vile hujajua. Kwa hiyo kuweza utaweza, lakini utatoa jasho kwa kweli.
Kwa hiyo kwa kifupi ni huu ni ujuzi ambao wanao wachache ambao wamezaliwa nao, lakini kuna namna labda unaweza kuwa unajiendeleza na kujiongeza kidogo.
Hapo sasa umeweka sentensi vizuri. Ni kwamba ujuzi tunao wachache, sasa ni jambo la kujiendeleza. Sasa kwenye kujiendeleza tunajifunza kwamba inabidi nifanye hivi, niweke hivi, nipige hivi hivi hivi, ndio inavyoenda fresh.
Boom Shakalaka, hiki kidogo ni kitu ambacho sio kawaida kwa binadamu wote, kama ambavyo nimeshakwambia wewe unaweza lakini mimi siwezi. Hii haijawahi kuleta labda watu wengine wakawa labda wanakuogopa wakakuona ni mchawi hivi. Kuna namna hata watu wako karibu wakakuona kwamba mtu wa ajabu, kwa sababu ni kitu ambacho sio kila binadamu anaweza kukifanya.
Kwenye hiki kitu ukiitwa mchawi inamaanisha umefanikiwa. Kwa sababu ni uwezo make kwa binadamu kumuita mtu mchawi ni kwamba uwezo wako kufikiri umefikia mwisho. Kwa inamaanisha kinachofanyika hapo hivi hakiwezekani. Inamaanisha solution pekee anayopata hapo ni kwamba ni uchawi. Kwa uchawi waga wanatumia tu sehemu ya kuficha kutokujua kwao.
Ndio.
Kwa sababu mtu akiniita mimi mchawi nakuwa nimefanikiwa. Na inatokea kuitwa mchawi, kuogopwa. Yeah, ni sehemu ya hii kazi. Kwa hiyo inatokea na naishi na hivyo vitu kwa sababu ni kazi ambayo nimeichagua na naipenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hii kazi ambayo unaifanya imesha kunufaisha kwa asilimia moja ama nyingine?
Haijaninufaisha kwa 1%, imenufaisha kwa asilimia zote. Kwa sababu hapa nilipo ni matokeo ya hii kazi. Mpaka unakuja sasa hivi kuja kunihoji ni matokeo ya hii kazi. Labda huenda sivutii, lakini ungeniona kabla hii kazi nilikuwa sivutii zaidi ya hapa. Kwa ni matokeo ya hii kazi pia. Kwa asilimia zote mimi nimenufaisha.
Kazi ama huu ujuzi ambao unao ushakupatia kitu ambacho ukikitazama unasema kweli. Mfano mimi naweza kusema hii kazi ninayoifanya nikitazama kitu fulani, yes, hii kazi naipenda na imenipa kitu fulani ambacho kinaonekana. Mpaka sasa labda wewe kuna kitu ambacho tunaingia personal.
Kama nilivyokuambia kila kitu. Kwa sababu mimi nilikuja Dar mwaka 2021, kipindi kile cha Comedy Set Cheka Tu.
Ndio.
Ndio nilikuja Dar 2021. Lakini nafanya hii kazi mara ya kwanza kupanda ndege ni kwa sababu ya hii kazi. Sasa hivi nimeajiriwa, ila nilipokuja kwenye interview nitambua, wewe ndio yule jamaa eh?
Ndio yule fulani.
Ni sababu ya hii kazi. Kwenye akaunti yangu kuna salio ambalo ni sababu ya hii kazi. Kwa sababu tukilinganisha kwa nikilinganisha hela naongeza kupitia hii kazi, ni sababu ya hii kazi. Kuna sehemu naenda napata privilege kwamba wewe nani boom, hebu njoo fanya nani hapa hivi. Kwa sababu ya hii kazi. Kwa hiyo ni kwa vitu ni vingi vinavyoshikika na visivyoshikika na ambavyo nimepata kutokana na hii kazi.
Ukiachana mbali na ujuzi huu wa kiini macho ama burudani ya kiini macho, pia ni mchekeshaji.
Sio mchekeshaji, lakini watu wanacheka nikiwa nafanya vitu vyangu au nikiwa na perform. Ila sipendagi kujiita kama mchekeshaji, maana nikijiita mchekeshaji ni kwamba napania sa leo watake wasitake watacheka. Lakini kwamba nasema wakati nawasilisha kitu changu labda ndo nakuta watu wanacheka cheka mlepo. Sijiiti mchekeshaji, lakini watu waga wanacheka wakati nafanya vitu vyangu.
Labda nikuulize swali hili. Idea za kufanya hivi zinatokea wapi? Yani kwamba unafikiria kwamba labda nikishika hili jani naweza nikalipoteza au ninaweza nikalifanyia hivi, kwa sababu kuna baadhi ya clips zilianza kitambo hiko, nilikuwa yani nilianza kutazama kitambo hiko miaka 2022 nilianza kutazama. Kuna clip ambayo unatumia handkerchief zile unaweka kwa mdada, alafu ukitoa hivi ni unaweza kutoa nguo za ndani hivi. Idea ya kwamba kwanza sasa ni kwamba nikitumia hivi vitambaa naweza nikatoa kitu fulani hivi, inatokea wapi idea namna hii?
Hii ni kwamba mimi kiuhalisia kitu mimi ninachokifanya nimejifunza kwa watu wa nje. Sawa. Kwa sasa ninapofanya kitu najitahidi kukileta katika mazingira yetu sisi hapa hivi, kwamba kitu fulani watakipenda watu fulani, kitu fulani. Nikisema nitumie kitu fulani Watanzania wenzangu hawatakihusianisha na kile kitu. Kwa hiyo ngoja nitumie kitu cha kwenye jamii yetu. Hiyo magic unayoongelea kufunga kitambaa, kuvuta ikatoka bra au kuvuta ikatoka chupi, ni magic ambayo imenipa umaarufu. Nakumbuka kabla sijaifanya nilikuwa na followers 6,000, ila nilivyoifanya nilifikisha followers laki.
Baada tu ya
Baada ya kuifanya ile clip, na nikafanya mara ya kwanza nifanya kutoa bra, nikaona imeenda, nikaona sasa ni kwamba niona watu wanapenda vitu vya uchi uchi. Nikatoa bra ikaenda, nikasema ikafuatia nikatoa chupi ikaenda, nikasema ikafuatia nikatoa shanga. Kwa nishafanya kama 4 hivi za kutoa toa, nikiwa kila nikipiga lazima zifikishe viewers milioni 3, milioni ngapi. Kwa ni kitu ambacho watu wanapenda. Kwa sasa ni kwamba ideas kwamba naangalia, je, hiki kitu watu watapenda, na kingine je, hiki kitu ni kwamba kinahusiana na jamii yetu. Kwa sasa ni kwamba naangalia hivyo vitu, lakini pia naangalia kitu gani kina trend. Kuna baadhi ya magic nafanya hapo kwamba kuna mtu fulani labda kaongelea kuhusu shilingi, labda nafanya magic za shilingi. Kuna mtu fulani kaongelea kitu fulani labda kuhusu karata, nikafanya kitu cha karata.
ndio.
Kwa hiyo ni kwamba naangalia kitu gani watu wanapenda na kinaweza kaenda.
Hiyo clip hiyo clip naikumbuka na nilishuhudia. Kusema kweli mimi ndio ilinitambulisha wewe kwamba ni nani miaka 2022. Baadaye nikaanza sasa kutembea na kufuatilia na nini. Una role model yoyote kwamba sasa ukimtazama, umezungumzia kuhusu kwamba una kitu unatazama labda mbele kuna watu ambao walikuwa wanafanya hizi magics, wanafanya viini macho, wewe unatazama unasema kwamba fulani anafanya vizuri ama fulani ananivutia jinsi anavyofanya, labda unaye ni nani?
Alikuwepo, unajua kuna ile msemo unasema kwamba wazungu wanasema never meet your role model.
Ndio.
Sijawahi kutana na role model wangu, lakini kadri nilivyomsoma sana mtu nilikuwa na mimi role model, baadaye nikagundua alikuwa ni role model aliyeni inspire kuingia kwenye hiki kitu, lakini nilipofika kwenye hiki kitu nikagundua channel nyingine.
Nyingine.
Ya mimi alini inspire kuingia kwenye hiki kitu jamaa mmoja anaitwa Dynamo.
Namfahamu sana, mara anafanya kwenye masanamu ya Yesu pale anapaa nini juu ya ananasa na mguu mmoja
Sanaa anatembea juu ya maji. Dynamo ndo alikuwa role model. Sasa nilivyoingia kwenye hii sanaa nikagundua kwamba Dynamo anafanya aina ya magic inaitwa street magic, kwamba ila anatembea mtaani.
anatembea mtaani.
Sasa mimi nikajikuta napenda stage magic. Na nilipokuja kujikuta napenda stage magic, napenda ile stage ambayo at least ina ucheshi ndani yake. Kwa mara ya kwanza role model wangu akawa Penn and Teller, ni magician fulani hivyo wawili.
Na unajua
Baadaye akaja jamaa mmoja anaitwa Justin Willman, naye ni magician fulani hivyo anafanya mtaani lakini pia anafanya jukwani, lakini katika mfumo wa comedy. Huyo ndo naweza nikasema kwa sasa Justin Willman ndo role model wangu.
Umenifanyia kitu kidogo hapa kimenistajabisha, labda unaweza ukaniintroducea kingine, yani nikaondoka, yani nikapata burudani kwa siku ya leo kama kwa free kidogo nikaburudika.
Sasa tufanye hivi. Kabla tujachana mambo ya salafu, unaona hii sawa?
Ndio.
Unaiona? Nikipiga hivi, alafu nikaja kufanya hivi. Weka mkono. Nikija kufanya hivi, alafu nikafanya hivi. Sasa tukafanya nyingine, kama tutachukua salafu yetu, tunaiweka hapa, tukija kufanya hivi, imeenda. Labda nyosha mkono na hapa hivi nikimpila, nitafanya na bado utafanya sawa.
Ndio.
Mimi nitachukua ya kwangu sawa, nitaiweka hapa hivi, alafu nayo shika ya kwako, bana kwa nguvu, alafu tazama ya kwangu kwanza. Nikisema boom shakalaka, nikija kufungua, fanya hivi mkono, fungua ya kwako.
Mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hii nilikuwa nimeweka moja lakini mpaka sasa zimeingia mbili. Hii ni maajabu kidogo, ni burudani ambayo kwa siku ya leo nimeipata kutoka kwa mtaalamu anaitwa Boom Shakalaka. Sina maneno ya kuzungumza zaidi kiukweli. Unajua.
Asante.
Neno la mwisho ambalo unaweza kuzungumza kwa mashabiki wako, kwa watu ambao wanakutazama na kufuatilia, ambao labda hawakufahamu watatazama hii video, unawaachia neno gani Boom Shakalaka?
Nitatumia neno lile lile ambalo natumia walimu walioko zamu kwamba need your cooperation, lakini kwa kuwa ni msanii nitatumia neno lile wanaotumia wasanii wenzangu, ushirikiano wenu, kwa sababu hakuna msanii bila mashabiki au wafuatiliaji, kwamba wafuatiliaji ndio wanaotusupport sisi na mashabiki zetu wanaotusupport sisi. Kwa naomba support yenu TZ_ utaona kazi zangu. YouTube kitambo kidogo nimeacha, lakini Instagram ndio sehemu ambayo naitumia sana, TikTok. Asante.
Asante sana.